Ebona, taarifa za Godlisten Malisa kuweza kushikiliwa bado zinaendelea kusambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwenye mtandao wa kijamii wa X ambao huko ndiko ambako Godlisten Malisa ameweza kutumia mtandao huu katika kuweza kujiwekea umaarufu, lakini pia kupasha habari mbalimbali. Sasa basi, kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa X wa mjumbe wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Martin Maranja, yeye amesema hivi, na nukuu kile ambacho amekizungumza hapa. Amesema Godlisten Malisa anashikiliwa masaa 24 tangu alipokamatwa na polisi jana, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na kusafirishwa hadi Moshi Kilimanjaro. Godlisten amehojiwa kwa saa zaidi ya 5 kutokana na mabandiko katika kurasa zake mwezi wa 6 tarehe 28 2023 ambalo lilikuwa linahusu mauaji ya Beatrice Tarimo mkazi wa Rombo. Paul Tarimo mkazi wa Tarakea Rombo Kilimanjaro, ambaye anatajwa kumuua mwenza wake Beatrice Minja mwenye umri wa miaka 47 kwa kumchoma visu 25 Rombo Kilimanjaro. Katika bandiko la Malisa anaeleza Paul Lucas Tarimo alikuwa ni mfanyakazi wa Profesa Adolf Mkenda, waziri wa elimu, katika mashamba yake huko Rombo. Katika mahojiano ya polisi na Malisa, tuhuma ni maneno. Inadaiwa kuwa kijana aliyesababisha mauaji ya Beatrice ni shamba boy wa Mkenda. Leo mawakili wa Godlisten Malisa wamefika katika ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa wa Kilimanjaro RCO kufuatilia uwezekano wa dhamana ya mteja wao. RCO amewaeleza mawakili wanasubiri polisi wengine kutoka Dodoma, Arusha na Dar es Salaam wapo njiani wanakuja kumhoji Godlisten Malisa. Lakini RCO wa Kilimanjaro anasema hana uhakika kama watu hao wameanza safari kutoka Arusha, Dodoma na Dar es Salaam kwenda Moshi, Kilimanjaro. Pia RCO amewaeleza mawakili wa Malisa kuwa naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, naibu DCI, yupo njiani anakuja kumhoji Malisa. Bado anajieleza. Polisi tena wanamsafirisha Godlisten Malisa kutoka Moshi kwenda Arusha au Dodoma au Dar es Salaam kama askari hao hawatofika leo. Hadi sasa bado Godlisten Malisa hajapata dhamana na hajajulikana dhamana yake inapatikana muda gani. Ni katika mazingira haya ambayo imeelezwa. Mawakili wa Malisa wanaendelea na taratibu nyingine pamoja na kuunda Hobbs Cops ili kuwalazimisha polisi kisheria kumleta mtuhumiwa mahakamani. Hayo ndiyo ambayo yalikuwa yameandikwa kupitia kwa Martin Maranja ambaye alikuwa ametoa taarifa kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba ndugu yetu Godlisten Malisa amekuwa akishikiliwa na jeshi la polisi. Sasa kuna walimwengu pia wakawa wameendelea kutoa maoni yao. Mtu wa kwanza kusema dunia hii ambayo imepiga hatua katika eneo la teknolojia, ila bado Tanzania tunaishi bado zama za mawe, yaani polisi atoke Dar es Salaam, Dodoma na kadhalika kumhoji Malisa, wakati wa sasa tuna Google Meets, Zoom meeting, Skype na kadhalika. Tanzania ipo nyuma sana na muda. Mtu mwingine akasema kwamba huu ni mambo ya ajabu sana kuona haya ambayo yamekuwa yakiendelea. Mwingine anasema Mungu wetu wa mbinguni ni mwaminifu sana na ataendelea kutulinda kaka yetu. Hayo ni mambo ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto ya kuweza kupata dhamana Godlisten Malisa. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.